Piga kelele TikTok lakini hana hela, anajiita Kenyan Prince yule. Hana hela.
Oh, Kenyan Prince.
Hana hela yule.
Huyo ni mwanangu. I guess kama ningekuwa na hiyo simu nyingine tungemcall.
Ukikutana naye mwambie hana hela, ananijua vizuri. Mwambie tumekutana na Buse akasema huna hela. Wewe una vikaratasi vidogo vidogo, hela hauna kitu. Yaani yeye bahati afanye tu anachofanya kujisikia. Hii dunia kila mtu inabidi aishi anavyotaka.
Eh,
Usiogope mtu wala mtu asikupangie wewe kuishi. Najua lugha 13 duniani.
ya kwanza.
Najua Kichina, Kikorea, Kijapani, Kiswahili.
Aha.
Kiswahili najua, Sheng ni lugha. Kwa hiyo Zuchu swala la kuja yeye akaimbiwa vile, watu kama hawajakupenda kubali. Kwa hiyo kama walimkataa ni basi, labda aliwahi kuzingua, aliwahi labda kuongea vibaya. Kwa hiyo watu wanakulipizia vile unavyofanya. Ndio ile nakwambia ile mambo ya kuvimba.
Ulitoa video ukasema niko hapa Nairobi, kujeni mniibie, uliibiwa?
Hamna aliyenibia.
Ilikuwa tu content.
Yaani hamna aliyenibia kwa sababu pia ile ni content. Unajua bana, mimi nafanya ile ni content.
Wewe mwanangu Sabato, ukipatana na huyu mwanangu, ukikuja Kenya tena unamdai nini?
Sabato kwanza, Sabato namdai. Atuache tu, Sabato namdai.
Unamdai nini?
Ataona tunamdai.
Ready on. Ebu bwana, mambo vipi wa fresh kama kawa kama dawa. This is Around the Table Show. Show yako nambari 1 East Africa ya Kenya. Na leo kwa pita pita zangu nimepatana na mwanangu wa Dar es Salaam ako Kenya. Nilikuwa nimemDM lakini hakucheki DM yangu, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya tumepatana yeye huku. Na leo lazima tujue unyama utakuwaje. Mambo vipi?
Fresh kabisa sasa.
Unajua huku Nairobi space ni very good. Unaiona aje mji wa Nairobi?
Nairobi ni mji fulani hivyo kwa fiti, umechangamka sana. Ya kingine watu wanasemaga Nairobi sio kizubaa zubaa, sio unaibiwa, lakini sasa kwa mimi naona Nairobi ni kawaida. Sijajua labda kwa vile mimi nimekaa sana town nini hizo. Ya, sijajua, lakini mimi naona Nairobi wako poa sana, pamechangamka. Pia kama content creator au kama siku ya leo Jumapili hivyo wanakutana wengi sana. Da, hamna hii kitu.
But sini ulitoa video ukasema niko hapa Nairobi, kujeni mniibie, uliibiwa?
Hamna aliyenibia.
Ilikuwa tu content.
Yaani hamna aliyenibia kwa sababu pia ile ni content. Unajua bana, mimi nafanya ile ni content. Yeah.
So talking about we kutoka Tanzania kukuja huku, unajua most of the content creator wa Nairobi wanapenda wasanii wa Dar. Umepata ile chance ya kukutana na waingizaji wa kutoka Nairobi kama wangapi hivi?
Ambao ilikuwa nimefanya meeting nao tupatane ni wengi. Lakini siwezi nikakutana nao kwa sababu nimekutana nao tu baadhi. Wengi hasa wanaofanya kitu ninachokifanya mimi. Umeona? Kwa nimekutana nao tu baadhi yao.
Kama mmoja kama mgani hivi?
Mimi sasa niliokutana nao haraka haraka ni wale ambao ni washikaji zangu ambao tulikuwa tunaongea nao toka kitambo. Sasa mwingine anakuona ndio umefika ndo anakucheki. Ina maana kwamba huwezi kumpea attention kama mtu ambaye unaongea naye ukiwa huko. Mfano kama kuna jamaa wangu anaitwa Muli Black, anafanya pranks. Umeona watu kibao nimekutana nao akina Alikaze Boss nani mshikaji wangu pia. Kwa hiyo ni hao ambao nimepata kukutana nao sasa hivi na nimeweza kufanya nao kazi. Ya, wengine tumechekiana lakini sidhani kama tutaonana nao kutokana na muda.
Talking about content yako, kwa sababu content yako is most of the time unaendanga live na kuonanga tu live hapo na Wachina unawaambia mimi najua Kichina sijui nini. Inakuanga kufake, unajua hizo lugha ama ni kufake mwanangu?
Najua lugha 13 duniani.
Ya kwanza.
Najua Kichina, Kikorea, Kijapani, Kiswahili. Kiswahili najua, Sheng ni lugha pia Sheng. Hebu tuishie kwenye hiyo kwanza afu tuendelee.
So, juu unajua hizo lugha zote, kweli mwanangu umesomea hadi wapi? Unaria na kwanga ameshajua baadhi za lugha, but wewe inaweza kuwa ulifanya masters ama
Sasa unaona kama sasa hivi nimekuja Kenya. Mimi nikikaa Kenya, tuseme mimi Kenya ni for the first nakuja Kenya. Ni for the first napanda ndege kuja Nairobi. Nilikuwa sijai kupanda ndege kuja Nairobi, nilikuwa napanda mabasi. Umenielewa? Kwa hiyo sio mara ya kwanza kuja Nairobi. Mimi nimekaa Kisumu, hapa Nairobi pia nimekaa Thika, kule nimekaa nimekaa hata majamaa zangu ni wote wanatoka Thika, wengine wanatoka hapa Westlands.
hadi Thika.
Umeona? Kwa hiyo ndio washikaji zangu ambao nilikaa nao huko na mpaka saizi niko nao.
So ni sisi tumekujua after umekuwa celeb.
Ya, nyie mmenijua after nimekuwa celeb. Sasa na lazima mnijue hivyo kwa sababu mtu akiniona sasa hivi nimekuwa celeb ataona ndio mara yake ya kwanza. Kwa sababu hajawahi kuniona, amenijua nikiwa huko. Lakini mimi Nairobi ni kama Yaani Kenya mimi ni kama nyumbani.
Unajua, talking about Tanzania, most of the Tanzania sisi tunawapendea kwa sababu ya dance na ngoma zao. But huku Kenya unapendanga matiktoka wengi ndio wana Tanzania, ngoma ya Tanzania watu tunaipenda, but huku like watu wa kuingisha uingishaji comedy comedy ni wakali kuliko wada. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni wakali kuliko wada. Siwezi nikasema eti ni wakali ama sio wakali, kwa sababu kila sehemu kuna wakali wake na kila mtu ana ukali wake. Sio kwamba wote wanakuwa ni wakali. Kwa sababu mimi nilichopenda tu huku watu wa huku wana umoja, wanakutana kama hivi wanashoot. Umeona? Lakini watu wa Dar wana ile kuvimbiana, mimi ndo star. Unaweza ukapishana content creator akakuangalia tu kama hakujui.
Hadi akatae picha.
Yaani anaweza kukuangalia, no, yaani wewe unakuta mfano labda kama mimi, kuna mtu anaweza nikakutana naye labda anajulikana. Yaani tukawa tunaangaliana hivi, ndio tabia wale wanao kule, mtu anakuangalia like hakujui, lakini sio kwamba hakuoni.
Sasa mbona mwanangu? Sahi sana umepatana na maselebu wengi content creator hapa, nakwambia huyu ako na around 3 million na ukifanya naye collab ataitikia huku. But I guess Dani kama tofauti.
Ya, umeona.
Naweza patana na wewe huku Dani kwambie mimi najulikana huko Kenya, tufanye mbili tatu, niambie dogo wewe tukujue.
Watu wa Dar watakuwa wale content creators wa Tanzania wengi wanadharau. Ya, wanadharau na yaani wana ile kujiona yeye ndo star. Akishakuwa na followers tu Instagram na TikTok, anaona yeye ndo kamaliza.
Talking about hii issue ya Zuchu ambaye alikuja Kenya kuperform hapa Chan, after ameanza kuperform watu wa Kenya wakaanza kuimba wimbo wetu wa taifa. Ulihisi aje kama MTZ? Yaani MTZ wa kwenyu akija Kenya anaimbiwa wimbo wa taifa, badala tumpokee vizuri.
Mimi siwezi nikaongelea sana hiyo kitu kwa sababu unajua mimi kwanza mimi ni Mkenya, ni Mtanzania, Mtanzania Mkenya. Mimi hizi nchi zote mbili mimi nishasema ni kwangu. Ya, mimi nishasema sinaga mambo ya Ukenya wala Utanzania. Mimi zote hizi nchi ni zangu. East Africa kote ni kwangu. Ndio maana utaona ukienda Rwanda wananijua, Kenya wananijua, Tanzania wananijua, Kongo wapi. Umeona? Kwa hiyo Zuchu swala la kuja yeye akaimbiwa vile, watu kama hawajakupenda kubali. Kwa hiyo kama walimkataa ni basi, labda aliwahi kuzingua, aliwahi labda kuongea vibaya. Kwa hiyo watu wanakulipizia vile unavyofanya. Ndio ile nakwambia ile mambo ya kuvimba.
Nataka siku moja nikikuja da, unajua kuna msikaji wangu hapo, mimi nataka siku moja nimfanyie interview. Alikuwa amesema atakuja hii time ya Kaluma Boy, anaitwa Chief Godlove. Watu naongea lakini hajai kuja, but ile siku atakuja nitapokea hiyo hapo tufanye interview mbili tatu, kwa sababu kuna jambo ambalo nataka mimi aliweke wazi kwa interview yangu.
Chief.
Wewe mwanangu, ukirudi huko mkipatana naye kama ni mshikaji wako wa karibu, enda tu enda umsalimie, mwambie round the table amekutuma salamu, ila anataka kwa sababu huku tuna chifu wa kwetu anaitwa Chief Bernard, unamjua?
Chief ni mshikaji wangu. Chief Bernard.
Eh.
Chief Bernard, mimi nisiwe muongo. Mimi naonaga tu yule nani anapiga piga kelele TikTok, lakini hana hela, anajiita Kenyan Prince yule. Hana hela.
Oh, Kenyan Prince.
Hana hela yule.
Huyo ni mwanangu. I guess kama ningekuwa na hiyo simu nyingine tungemcall.
Ukikutana naye mwambie hana hela, na ananijua vizuri, mwambie tumekutana na Buse akasema huna hela. Wewe una vikaratasi vidogo vidogo, hela hauna.
Ako na hela.
Hana hela.
Unajua, talking about forex in Kenya, au wasi wako na hela.
Sasa ukishaongelea mambo ya forex hapa Kenya, ukiongelea tu forex ina maana mbili. Sasa sijajua unamaanisha forex ya maana gani.
Wewe unajua gani ya simu tu ama gani?
Kama yaani watajua watu watacomment, mimi sitaki kujua. Ukiwa Kenya ukisema forex, watu kwa haraka haraka forex watu watajua ni kitu fulani hivi.
Ah.
Sasa hizi usijitambulishe wewe ni mtu wa forex.
What about da? Kuna maguru wa forex da ama forex da haijakubalika?
Forex kila sehemu kuna watu wa forex.
Pia unajua mwanangu forex.
Mimi najua forex ya kutrade, lakini sijui forex hii wa Kenya wanamaanisha.
So unajua kutrade.
Najua kutrade.
Broker unatumia mgani?
Sasa unasikia sasa hapo.
So wacha nimalizie. Unajua leo lazima utachapa viboko. Mi kwanza nakata hii pati ya Kenyan Prince namsukumia ADM. Mwanangu amesema hivi.
Hana hela.
Huna ana hela.
Namwambia niko hapa Nairobi, hana hela. Kama anaweza kuja tushindane pesa nitafute.
Okay, wacha nikutajie wanangu wa forex ambao unajua wako na hela. Kuna Kafuri FX. Ushaimsikia?
Kafuri naweza ndo namsikia kwako. Alafu unajua nikwambie kitu?
Eh.
Unaweza kaa unamuona mtu. Unajua kwa mfano kama kwenye mitandao.
Ah, mimi mtu mwenye nakutajia nishaifanya naye interview.
Ushafanya interview.
Hapa najua. Kuna Kafuri, kuna The Pluto, unajua Pluto?
Pluto anampata.
Ule alikuwa hadi TZ kufanya zile.
Pluto anampata kwa sababu Pluto mimi nimeanza kumwangalia ni kitambo kabla hata sijaanza kufanya content.
Ah, so wewe ni shabiki wake wa kitambo.
Kitambo nilikuwa namwangalia Pluto kwa sababu kipindi namwangalia Pluto nilikuwa Kisumu.
Ah.
Mimi nilikuwa hapa Kenya, umeona. Kwa hiyo ni kitambo Pluto wale wakina nani wanaita wakina Same Boy.
So kuna Same Boy. Ni mgani mwingine anafanya forex ambaye tuna I think hao, but mi kwangu naweza sema ni ukweli ni uongo.
Pluto sawa anaweza kana anafanya forex, lakini yule jamaa akapambana sana. Kaanza kitambo ma YouTube wapi huko.
Anapambana na content mwanangu. Yeah. Juu mimi nikimjua alikuwa KU.
Alikuwa KU University.
Umeona sasa? Mimi kipindi kile Kenya kulikuwa na ile beef ya Mbogi Genje na wakina Madocho nani, mimi nilikuwa Kenya kule.
Kitambo. But mtu akikuangalia hivi anakuona juzi juzi ndio tumekujua.
Kitambo ngumi. Amna, mimi kitambo sasa. Yaani mimi kitambo.
So hapa kuna washikaji wetu ambao walitokea siku ingine wanajiita kina anaitwa D na Patelo. Washikaji, ulichekia wedding ni trend.
Hiyo mimi niyo tu mkweli sikuicheki. Unajua hapa kati nilikuwa busy busy.
Hujui Patelo?
Unajua nikwambie kitu? Mimi ni mtu ambaye niko busy sana kufanya vitu vyangu. Alafu pia kuna watu ambao ninawaangalia.
But niliona kama waliblow nini TikTok na YouTube. Hujui Patelo?
Patelo simjui.
Hadi D.
Simjui.
Okay, comment yako ya mwisho. Ngoma ambayo Bahati alitoa, I hope wewe ni mshikaji wa Bahati unamfuatilia. Hiyo ngoma unaionaje?
Mimi naona yuko sawa tu kwa sababu kila mtu inabidi afanye kitu ambacho kwa upande wake kinampa furaha na anaona yuko sawa na kinampa faida.
So ulipendezwa na huyo nyashi nyashi hapo?
Nyashi fresh tu. Yaani yeye Bahati afanye tu anachofanya kujisikia. Hii dunia kila mtu inabidi aishi anavyotaka. Usiogope mtu wala mtu asikupangie wewe kuishi. Fanya kitu ukiwa mkufuru Mungu tu basi. Kwa sababu kama ni makalio tunayaona kila siku watu wanatembea uchi huko. Kwa ni fresh tu.
So mwanangu, tukimalizia interview, unataka kuambiaje wa Kenya? Kwa sababu I think hii ni kama wewe umesema umelelewa, umekaa huku. Unajua mi ukiniuliza ulikaa mjuzi, but wewe nikikuuliza umekaa huku for a long time.
Yeah.
So unataka kuambiaje washikaji wako wa Kenya waweze kufuatilia? Kuna mambo mpya inakuja ama
Yaani mimi cha kuambia tu tuendelee kupambana, Mungu atatusaidia, tutafute hela tuache majungu. Unajua ukishakuwa na hela bro, huwezi ukafuatilia maisha ya mtu, huwezi ukamdiscuss mtu, huwezi ukamjudge mtu, huwezi ukacomment vibaya kwa mtu. Kwa hiyo tutafute hela, tuwe na maisha, tuwe busy na business, maisha yataendelea.
Na wache kufeki.
Waache ku fake life. So mnatuonesha hela au ni watu wa forex nini?
Kuna huyu mwanangu mwingine wa Tanzania anajiitaje? Ni Sabato.
Sabato Peter.
Alikuwa amekuja Kenya nikamtrace. Wallahi alirudi kama sijamfanyia interview. Wewe mwanangu Sabato, ukipatana na huyu mwanangu ukikuja Kenya tena unamdai nini?
Sabato kwanza, Sabato namdai. Atuache tu, Sabato namdai.
Unamdai nini?
Ataona tunamdai,
So guys, we are out. Boom.